Mi binafsi napenda kubakisha akiba ya maneno. Unajua Ahmed Ally ameongea na ni ndo msemaji wa taasisi, na kila anachokiongea akiropoki tu yeye, ina maana kinatoka kwenye ngazi kuu na kwenye viongozi wakubwa. Ina maana kuna namna ambavyo anachokiongea ni kitu ambacho tayari kipo kwenye mipango ya timu. Lakini kwenye maisha kuna kitu kimoja ambacho nilijifunza. Kuna kitu kinaitwa situation na reality, hali na uhalisia. Nikija kutaka kuvibalance hali na uhalisia wa Simba sasa hivi kuwa na manager na kumpa hiyo room ya kufanya vitu vikubwa, uhalisia unaweza ukakubali ila hali ikakataa, na kuna muda hali inaweza ikakubali lakini uhalisia ukaja ukakataa.
Kiufupi niko nasema Simba muda wa kuwa na meneja bado.
Simba kuwa na muda wa meneja bado, sio Simba, ligi yetu ya NBC bado hatuna nafasi hiyo ya.
Sio tu ligi yetu, yani hata Afrika bado hakujawapo na hizo system za kuwa na mameneja.
Hivi unajua Isa, nikwambie ukweli tu, mi sina muda mrefu sana kwenye kufuatilia mpira wa Tanzania, bado ni mdogo.
Ndio.
Lakini kwa hichi kipindi ambacho nimefuatilia mpira wa Tanzania, kwa hichi kipindi ambacho nimekuwa karibu na baadhi ya vilabu vya hapa Tanzania, hivi unajua kwamba baadhi ya vilabu vyetu vinaamini ushindi ambao unapatikana kwenye dakika 90 kocha ni 20% tu, lakini 80% ni nguvu ya viongozi. Nakwambia tu hilo Isa, kwa muda mfupi ambao nimefuatilia mpira wetu, na ndio maana unaona, ngoja niendelee, na ndio maana unaona Tanzania timu ukikuta timu imekaa na kocha miaka 3 au 4, sijajua, labda kipindi ambacho mimi nilikuwa mdogo sifuatilii mpira, lakini kuona Tanzania kuna kocha ambaye amekaa misimu 4 ligi kuu ya Tanzania ni ngumu.
Kwa maana gani yani? Yaani kwa maana gani? Ndio.